Jambo jema, tunamshukuru Mungu. Tumkaribishe tena mtumishi wa Mungu siku ya leo kipekee katika ibada hii ambayo kiukweli imekuwa ni baraka kwa wengi, lakini pia tumeanza tu session hii hapa. Kuna mtu ameandika kitu kizuri sana, nikabarikiwa sana, nikasema kwa kweli ni vizuri niwashirikishe kuhusiana na Gospel Voice, na amesema Gospel Voice, Mungu awabariki sana, mnatupa vitu vizuri. Anaitwa Consolation.
Consolation.
Yes, it's a consolation. Najaribu kuwaza what does it mean?
Console ni kufariji.
Okay. Ile consola sasa hii ina LA. Console ile sina R ya kufariji.
Yeye mwenyewe anajua, anaweza akatuambia.
Tuambie maana yake. Lakini tumejisikia vizuri kupata ujumbe huu, ni baraka kwa kweli, tunajisikia vizuri, yes.
Kwa kweli,
Na asante sana kwa ajili ya wote ambao tumekuwa tukishiriki pamoja katika kuhakikisha mwili wa Kristo unatukuzwa, yes, na unajengwa.
Yes.
Maswali yamekuwa mengi kuhusu Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kuna mtu aliniambia, alinipa homework, alisema akija tu mtumishi wa Mungu aniambie jukumu la Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu.
Ndio. Simple. Jukumu la Mungu kwenye maisha yetu ni nini? Kwa sababu kutoka kwenye definition yetu, ufahamu wetu unatuambia Roho Mtakatifu ni Mungu ndani yetu. Kwa hiyo ukianza kutizama jukumu, maana yake unaanza kumfanya mdogo. Lakini ukianza kumtizama kama Mungu, anapata nafasi kwenye maisha yako.
Design kama nimeenda fast. Yaani hata ile ruhusa kwamba mtumishi wa Mungu tumshukuru Mungu leo. Yaani sijui imekaaje, lakini it's good kwa sababu nimekumbuka mapema kabisa.
Inaonekana hilo swali ulilibeba kwa uzito.
Na aliniambia ni mchungaji. Alisema muulize mtumishi atakapofika tu. Akamwambia lakini wanafundisha mwanzoni kwanza. Akasema wewe muulize tu. Sasa majibu umeyapata pastor?
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu.
Okay.
Ni Mungu aliyojifunua kwa wanadamu kwa lengo la kukaa ndani ya wanadamu kama alivyokaa ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo, ili atusaidie kumuishi Mungu, kumfuata Mungu, kufuata sheria zake na kanuni zake, na kwa namna hiyo Mungu aweze kutawala chini ya jua na watu wake tuweze kuona furaha, tuweze kuona amani na ushindi katika mambo yote. Ndio Roho Mtakatifu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa neema yake kwa siku nyingine mzuri, na natamani tusonge mbele ili tuweze kufahamu yatupasayo kutenda, ili tuweze kufahamu kwa undani zaidi Roho Mtakatifu ni nani, nawezaje kujazwa na Roho Mtakatifu, nawezaje kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, napaswa niweje ili mwishoni mwa siku niweze kujazwa na Roho Mtakatifu. Maana yake nini? Mungu aweze kukaa ndani yangu. Kwa sababu kabla ya hapo kuna roho inakaa. Kama Roho Mtakatifu hayupo, be sure kuna roho inakaa, ndio inakuongoza, ndio inakufanya uwe hivyo ulivyo. Kwa hiyo yeye anapokuja kunakuwa na total change. Huwezi kuwa kama ulivyo leo yeye akija, akipata nafasi ndani yako. Ni kama vile Yesu alivyojazwa. Nini kilitokea? Anaongelea habari za ufalme wa Mungu.
Okay. Sawa, nikukaribishe sasa umshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
Amina. Na mshukuru Mungu. Wacha niombe. Baba wa mbinguni, Roho Mtakatifu, Mungu wetu na Bwana wetu, ondoa asili ya dhambi ndani yetu. O Roho Mtakatifu, asubuhi ya leo ondoa asili ya dhambi ndani yetu, tupe asili ya utakatifu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Acha siku ya leo iwe siku mpya kwenye maisha yetu, kadri tunavyokujua na kuelewa vile ambavyo tunapaswa kuwa, kwa utukufu wa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen. Karibu tuendelee mtumishi wa Mungu.
Nashukuru. Nataka tusonge mbele.
Leo nilitaka tutizame kujazwa kama kujazwa, maana tumejifunza, tumeweza kuelewa Roho Mtakatifu ni nani, lakini kuna lile swali, nawezaje kujazwa na Roho Mtakatifu? Lakini tukiangalia maandiko tunaona haya maneno kadha wa kadha yanatumika: kupokea nguvu kutoka juu, kuvikwa uweza kutoka juu, lakini kuna kujazwa na Roho Mtakatifu. Yote yanamaanisha kitu kimoja. Yanamaanisha Mungu kuja ndani yetu, Mungu kukaa katikati yetu. Ni uweza utokao juu, ni Mungu mwenyewe ndani ya mwanadamu. Nawezaje kumruhusu akae? Najuaje amekaa ndani yangu? Lengo lake hasa ni nini? Majukumu yake hasa ni nini? Kama mchungaji alivyouliza, jukumu la Roho Mtakatifu kwetu ni nini, si ndio?
Yeah.
Tunapojazwa na Roho Mtakatifu, makusudi na mapenzi ya Mungu atawale maisha yetu. Control, total control. Baada ya hapo atuongoze kwenye mapenzi yake. Kwa anapokuja kwetu anatafuta total control ya maisha yetu, na anatafuta tuongoze chini ya jua ili mapenzi yake chini ya jua yaweze kutimizwa. Kwa sababu maandiko yanatuambia pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote. Kwa hiyo yeye anapokuja ndani yetu, anapokuja katikati yetu, sei kwenye ibada, akiwepo katikati yetu, yeye anatake control. Yeye anatuongoza kumwabudu Mungu vile inavyotupasa kumwabudu. Yeye anawaongoza watumishi wa Mungu kuliachilia neno la Mungu lenye nguvu linaloweza kuleta mabadiliko katikati ya watu na ndani ya watu, linaloweza kuleta mabadiliko kwenye jamii.
Sawa.
Kwa hiyo anapokuja kwetu, tunapojazwa, tunapovikwa uweza utokao juu. Yesu anasema kwenye ile Luka 24 mstari wa 49.
Luka
24 mstari wa 49.
okay. Tuipate kwa haraka hapa. Luka 20 na okay.
4 Mstari wa 49.
Maandiko yanasema mstari wa 49, na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Hapa Roho Mtakatifu anaongelewa kama vazi, mvikwe, mvikwe. Lakini lengo ni kuona kwamba Mungu anatawala maisha yetu. Sehemu nyingine kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza, ukianza kusoma mstari wa 4
Matendo ya Mitume sura mstari,
ya kwanza, kuanzia mstari wa 4.
maandiko yanasema hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Yes. Unaona hilo neno lingine linatumika hapo, kubatizwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna kubatizwa, kuna kuvikwa uwezo, kuna kujazwa. Endelea kusoma kidogo.
Mstari wa 6 unasema, basi walipokutanika wakamuuliza wakasema, je, Bwana, wakati huu ndio utakaporudishia Israeli ufalme?
Wa 6,
Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Inatosha. Anasema lakini mtapokea nguvu.
Nguvu.
Kwa hiyo anaongelea kujazwa, anaongelea kubatizwa, anaongelea kuvikwa, anaongelea kupokea nguvu. Yanamaanisha kitu kimoja, Roho Mtakatifu kuja kwenye maisha yetu.
Mungu mwenyewe kuja kwenye maisha yetu.
Yetu. Okay.
Lakini lengo kubwa apate kuyatimiza mapenzi yake chini ya jua, apate kuyatimiza mapenzi yake kwako wewe ambaye unajazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anachotafuta ni kuyatawala maisha yako, ni kukuongoza kwenye kweli yote na kukufikisha ule mwisho ambao yeye anautarajia, kwa sababu tumekuja duniani tunapaswa kurudi kwake, lakini tukiwa tumeyafanya yaliyo mapenzi yake. Sasa bila yeye ndani yetu hatuwezi kufanya yaliyo mapenzi yake kwa namna iwayo yoyote. Tunaweza kufanya hivi tukafikiri ni vema, kumbe tunafanya tofauti. Yeye anapokuweko ndani yetu tunaongozwa na yeye. Kwa hiyo ni kitu cha kujifunza, cha kuelewa, cha kutamani, kwa sababu wewe usipotamani uongozi wake hakuna namna. Manake unataka kujiendesha mwenyewe, unataka kuendeshwa na ufalme mwingine,
Ndio.
kitu ambacho hatutafika mbali, hatutajua. Unajua, ukiwa makini sana, nitumie huu mfano wa kirahisi sana. Tusome Waefeso 5 mstari wa 8.
Waefeso. I would like to use. Nitumie Android. Okay. Kipi hapa rafiki? Sawa. Waefeso sura ya
Ya 5 mstari wa 8.
maandiko yanasema, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza,
Zamani ninyi mlikuwa giza, eh?
basi sasa mmekuwa nuru katika Bwana, enendeni kama watoto wa nuru.
Enendeni kama watoto wa nuru.
Wa nuru.
Endelea.
Kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli.
Aha, endelea.
Anasema mkihakiki nini impendezavyo Bwana, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali mkayakemee.
Aha. Ya giza. Aha.
Kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kabla Roho Mtakatifu hajaja kwetu, sawa, tunakuwa tunaishi kwenye matendo ya giza. Roho Mtakatifu anapokuja kwetu, tunaishi kwenye matendo ya nuru, kwa sababu yeye ni nuru, anatuongoza katika nuru.
Sawa.
Yeye ni mtakatifu, anatuongoza katika utakatifu.
Mtakatifu.
Lakini kuna neno nataka ni tuliangalia hapa kwamba mjazwe na Roho, msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe na Roho.
Ndio. Na Roho.
Yes. Ngoja tuone.
Okay. Mjazwe.
Msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe na Roho.
Okay. Just trying to search. Inapatikana ni kwenye ni Waefeso ni 5:18 nadhani.
Kwenye hiyo Waefeso. Yes, asante.
5:18 ambapo kwa nitafutie hapa Waefeso 5:18 maandiko yanasema, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho.
18. Roho. Msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho. Sasa ukitaka kuelewa utawala wa Roho Mtakatifu kwa urahisi kwenye maisha yetu, angalia hii picha ya mtu aliolewa. Wakati anaenda kwenye kituo cha kulewesha, yuko vizuri, ana akili zake, anaweza kusema ndiyo, anaweza kusema hapana.
Ndio.
Anaweza kusema hii inafaa, anaweza kusema hii haifai.
Ndio.
Anaweza kusema huyu ni mzuri, anaweza kusema huyu ni mbaya. Anaweza kusema hii ni tamu, anaweza kusema hii sio tamu. Lakini akishalewa, ni kile kileo ndio kina mcontrol. Akishalewa, wale wote ambao walikuwa wazuri anaweza kuwaona wabaya. Wale wote ambao alipoingia aliwaona wabaya wanaanza kuwa wazuri. Akishalewa, yeye ambaye alikuwa anaona si busara kukojoa barabarani, akishalewa anakojoa barabarani hata kama ni mchana kweupe. Kwa sababu gani? Ni ile pombe, ile mvinyo ulioingia ndani yake unamwendesha. Kwa Roho Mtakatifu anapokuja kwetu anataka kutuendesha kwa namna hiyo, lakini lengo ni kutuendesha kwenye utakatifu, ni kutuendesha kwenye mapenzi ya Mungu, ni kutuendesha kwenye makusudi ya Mungu.
Ya Mungu.
Kwa hiyo Paulo anatoa huu mfano ili tuweze kuelewa kwa urahisi. Tunapoongelea kujazwa, tunakuwa hatuna control ya kwetu wenyewe, inakuwa ni control yake. Sasa swali linakuja, je, ni wewe unajicontrol ama ni yeye anakucontrol? Ni wewe unaamua kwenye maisha yako ama ni yeye anaamua kwenye maisha yako? Ni wewe unasema naenda ama ni yeye anakuambia twende? Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona kama mtu umejazwa ama haujajazwa. Unaweza ukaona kama mtu una Roho Mtakatifu ndani ama hauna Roho Mtakatifu ndani. Control, leadership inapokuja ya kwake, ndipo unapoweza kutambua kwamba ndani yangu nina Roho Mtakatifu. Tuangalie Matendo 4 mstari wa 8.
Maandiko yanasema, ndipo Petro akajaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wa Israeli, wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, yani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ambaye ninyi mlisulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama hadi mzima mbele yenu.
Yes. Haleluya.
Amen.
Unaona?
Ndio.
Huyu ni Petro. Sasa ukisoma Biblia vizuri, tangu waanze kuongozana na Yesu, hawa ni watu waliojawa na hofu. Walipokuwa kwenye boti, Yesu amenyoosha mkono, anatuliza dhoruba, wanasema huyu mtu ni mtu wa namna gani?
Natuliza ba.
Hofu inawashika.
Ndio.
Katikati ya wakuu wa makuhani na Wayahudi wengine wanaogopa. Petro ni huyu alimkana Bwana Yesu akiwaogopa Wayahudi. Petro ni huyu wa Yuda na ile timu walipokuja na marungu na mishale kuja kumkamata Yesu, ndio hawa walikimbia.
Ndio.
Lakini hapa anasimama kwa ujasiri. Kwa nini? Amejazwa na Roho Mtakatifu. Haogopi tena wale waliokuwa wanaogopa. Hawa ni wanafunzi ambao Yesu alivyofufuka walikuwa wanakaa ndani wameshikwa na hofu. Hata Yesu mwenyewe akiwatokea wanaogopa. Lakini hapa kwa sababu amejaa na Roho Mtakatifu, hana hofu, ana ujasiri wa kuisema kweli ya Mungu, ya kuwaambia wale watu.
Ndio.
Na alipokuwa anazungumza, kwa sababu amejawa na Roho Mtakatifu, amejazwa.
Ndio.
Maandiko yanasema kanisa siku ile ya kwanza, ile siku alivyojazwa na Roho Mtakatifu, siku ya Pentekoste, ile siku ya kwanza kanisa liliongezeka watu 3,000.
3,000. Ndio.
Siku nyingine watu 5,000 waliongezeka. Kwa sababu gani? Ndani yake sio yeye tena, ni Roho Mtakatifu anazungumza. Ndani yake sio yeye tena yule Petro ambaye alikuwa na hofu. Ameingia mwingine, amempa ujasiri. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, utazungumza habari za ufalme wa Mungu, utazungumza habari za Yesu, utazungumza habari za utakatifu, utazungumza habari za kutenda matendo mema yanayowapendeza wanadamu. Hautanyosha kidole, hautahukumu, hautalaani, Hautasema watu vibaya, bali utakuwa na hofu ya Mungu na utamwabudu Mungu. Mungu utamuomba, Mungu atakujibu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndani anakuongoza kuomba sawa sawa.
Okay.
Ukijazwa na Roho Mtakatifu, yeye anachukua uongozi. Ukiwa ibadani una worship, yeye anachukua uongozi. Ukiwa ibadani kama ni mchungaji, yeye anakuongoza. Husemi maneno yako, unasema maneno yake. Unajua tunaweza tukatoka tukapanga tukaandika notes, sawa? Tukachagua kwamba leo naenda kufundisha hivi. Mwalimu kwa kawaida anapaswa kuwa na notes. Mhubiri je, anapaswa kuwa na notes? Nabii je, anapaswa kuwa na notes? Mwalimu anapaswa kufanya uchambuzi wa hali ya juu, anaweza kuwa na notes, lakini anaweza kuingia madhabahuni akianza kusema ni Roho Mtakatifu anamchukua, anamuongoza.
Sahihi.
Lakini leo tukoje?
Wow. Okay, sasa hivi mimi ndo nitakiwa niulize swali au nilisema nitakwambia off mic.
Mm.
Lakini off mic naona kama imekaa sawa zaidi. Ai, na maswali ni mengi sana. Maswali kuhusiana na Roho Mtakatifu, mtumishi wa Mungu. Naona muda ni mchache kuliko. Na hatuwezi tukasema kwamba next week tuna final kwa sababu unaona kama kuna maswali kuhusu yes.
Mm.
Kuna mtu aliuliza tofauti ya vipawa na karama.
Kipawa na karama ni maneno ukiangalia vizuri kwenye Biblia ni kama yanatumika tu, nitumie hili neno la Kiingereza interchangeably, yani yanatumika kama
Yes. Mbadilisha, yani
mbadilishano, lakini maandiko yanasema mahali pengine kwamba kipawa cha mtu ni kito cha thamani na kila kinapogeuka mtu
Mm.
Ufanye.
huyo hufanikiwa. Sasa kipawa kama kipawa, sawa, ni kitu Mungu anakiweka ndani ya mtu, na mara pengi wakati wa kuzaliwa yule mtu hicho kitu kinakuwa kiko ndani yake.
Mhm.
Lakini inapokuja karama, ni kitu kinaachiliwa kwa mtu akishampokea Roho Mtakatifu, kwa sababu maandiko yanatuagiza takeni sana karama za Mungu, karama za Roho Mtakatifu, ambazo karama tunaziona kwenye ile Wakorinto wa kwanza sura ya 12 zikielezwa pale.
Takatifu.
Kuna imani, kuna miujiza, kuna kufanya unabii, kuna kunena kwa lugha, kuna tafsiri ya lugha, kuna kupambanua roho na vitu kama hivyo. Unaona? Lakini kipawa kama kipawa inaweza kuwa kuimba, uimbaji, inaweza kuwa unabii, kwamba ni born spirit. Sawa?
Okay.
Yaani ni kitu mtu ameumbiwa nacho ndani. Kwa hiyo kipawa kinaenda zaidi. Sawa? Lakini kinaweza kikaanza wakati wa yule mtu anazaliwa. Roho nini tunasema karama.
Mhm.
Karama zinaletwa na Roho Mtakatifu. Pale tunapompokea Roho Mtakatifu na kupata uelewa wa mambo ya Mungu, tunaweza tukataka karama zake. Na ndio maana unakuta kuna watu wanaweza wakawa wanaoperate kwenye prophetic ministry, lakini ni kipawa kinawaongoza.
Na ndio maana kuna watu huwa wana uwezo wa kufanya mambo ya ajabu ajabu. Kwa mfano, tulikuwa tunasikiliza ile story ya pastor kutoka Kenya, yale maneno
Yes.
Mm.
anazungumza, unakuta ni kwa sababu ndani ana kipawa, lakini vitu anavyovifanya haviendani na yule Mungu anayemsema.
Yes.
Kwa maana yake ndani ni kipawa kinafanya kazi, lakini
Kinakuwa operated na roho nyingine nje.
kwa hiyo mtu anaweza kawa na ile prophetic power, lakini ndani hawirandi na Roho Mtakatifu.
Yes. Exactly. Na hiyo ndio hatari iliyoko. Ukitaka kuiona hii kwa urahisi sana, angalia kunena kwa lugha. Sawa? Kwenye ulimwengu wa roho kuna lugha.
Ndio.
Mm.
Maandiko yanasema za malaika.
Mm.
Malaika wa giza, malaika wa nuru, za malaika. Kwa unaweza ukawa unanena kwa lugha ukafikiri ni Roho Mtakatifu, kumbe ni malaika wa giza.
Lakini kumbe ni malaika wa giza, wa giza.
Kwa sababu huwezi kunena kwa Roho Mtakatifu ndani una hasira, una chuki, una ghadhabu, hausamehe, una dhambi, na unajua kabisa una dhambi.
Okay.
Roho Mtakatifu anakaaje hapo? Kwa utakuwa unanena lugha za malaika, lakini sio wa nuruni, ni wa gizani. Sio, unaelewa?
Sawa. Another question. Nini maana ya kutembea katika Roho?
Kutembea katika Roho ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ni yeye amechukua leadership.
Lakini kuna swali ambao ameuliza hapa, Grace Self alikuwa ananionyesha. Nilikuwa natamani, oh, okay. Anasema Roho Mtakatifu ni mvumilivu kama alivyokuwa Yesu. Na kama anavumilia, okay? Nataka ni okay. Kama navumilia, anavumilia kwa muda gani? Maana kuna hasira, kukasirisha, kuchukia na kadhalika. Sasa nadhani swali hili lina maana kubwa sana. Tunashukuru sana cameraman Emma the Boy. Na ni swali aliloliuliza brother, mwanandoa mpya huyu na ni mwanafamilia wa Gospel Voice kwa muda mrefu.
Okay.
Yes. Anasema kama Roho Mtakatifu ni mvumilivu kama Yesu alivyokuwa mvumilivu, na kama mimi navumilia na yeye maana yake anavumilia, yeye anavumilia sasa kwa muda gani?
Yani solonga dhambi haipo, anapata nafasi yake. Kwa hawezi kukaa kwenye mazingira ya dhambi. Kwa hiyo atakuacha. Amin, asante Yesu. Yani ilimradi uko hai mpaka leo, anakuvumilia, anakusubiri ugeuke.
Oh.
Huo ni uvumilivu wa Mungu.
Kama uko hai mpaka leo.
Maana yake huo ni uvumilivu wa Mungu kwetu.
Kitendo cha mimi kuwa hai manake ni nafasi ya kumkaribisha mimi kutengeneza.
Yes. Ya kutengeneza na Mungu. Huko ni kuchukuliana na tuvumilia.
Okay.
Kwa hiyo tengeneza, usije ukajua haya ndio maisha.
Sawa. Huyu anasema naitwa Helen, nabarikiwa sana na mtumishi wa Mungu. Kaandika maombi. Maombi ni maneno machache ila mazuri. Mungu akuhifadhi kwa ajili ya kazi yake.
Utukufu kwa Bwana.
Wow.
Utukufu kwa Bwana.
Na leo huko wengine wamechafukwa nyongo na swali tuliloliuliza. Na wengine kuna sauti ambayo pia tuliipiga ya mchungaji, na wengine bado wanaendelea kutuma ujumbe kuhusiana na yule mchungaji.
Lakini hiyo sio ajenda yetu, tusije tukatoka nje.
Yes, sio ajenda yetu kwa tusije tukatoka. Yes.
Sawa, kuna swali tuliuliza wiki iliyopita, mimi sijasahau. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame.
Yeah, wachi ninyauke. Yes.
Tukasema kuna utofauti gani kati ya kunyunyiziwa Roho Mtakatifu na kunyunyizia damu ya Yesu?
Nimesema wazi namna maneno yaliyotumika Roho Mtakatifu kuja kwetu ni kujazwa, ni kuvikwa nguvu, sawa, ni kupokea nguvu, ni kubatizwa.
Yeah.
Kunyunyizwa halipo, liko kwenye utakaso ambao Mungu anasema kwenye Ezekieli 36 somewhere anasema nitawanyunyizia maji ili kuwatakaseni na vinyago vyenu.
Halipo.
Alafu akaendelea kusema kwamba nitaweka roho yangu ndani yenu ili niwaongoze kwenye sheria yangu. Ezekieli 36, ngoja nione mstari wa ngapi? Baada ya 16.
Inazungumza kuhusiana na ipi?
Anza kusoma mstari wa 23 kama sikosei.
Mstari wa 23 unasema, nami nitalitakasa jina langu kuu lililotiwa unajisi katika mataifa, mlioitia unajisi kati yao, na mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, asema Mungu, nitakapotakaswa kati yenu mbele ya macho yao.
Endelea.
Maana nitawatwaa katika mataifa, nami nitawakusanya kuwatoa katika nchi zote, kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe.
Mstari wa 25.
Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Okay.
Endelea.
Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu,
Nitatia roho mpya ndani yenu.
ndani yenu.
Kwa hiyo hatunyunyiziwi Roho Mtakatifu.
Mm-mm.
Roho Mtakatifu anaingia ndani yetu. Sijui kama nimekujibu.
Mm.
Kwa hiyo hizo zingine ni nyimbo.
Lakini tunapokuwa tu okay, mbali na nyimbo najaribu kuanza kwa mfano, tukisema Roho Mtakatifu yeye ni mnyunyizi.
Bado tutakuwa hatuko sahihi. So Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, anatunyunyiziaje?
Mm.
Anatunyunyizia nini?
Okay. Okay. Okay.
Akikaa ndani yetu ndio tunaona nguvu zake. Akikaa ndani yetu ndio tunaona upendo wake, ndio tunaona amani yake, ndio tunaona utakaso, ndio akikaa ndani yetu.
Mm.
Sasa tunanyunyiziwa nini?
Okay. Okay.
Mimi naona imeeleweka.
Iko wazi.
Mm.
Kuna swali mtu aliuliza kuhusiana na kumwabudu Roho Mtakatifu. Sasa naona kama majibu yake umeshayatoa. Alikuwa anauliza, je, tunapaswa kumwabudu Roho Mtakatifu?
Tunapaswa kumwabudu Roho Mtakatifu. Kuna wimbo jana usiku nilikuwa nauimba, Roho wa Bwana pokea sifa milele,
Mm.
Yeah.
Roho wa Bwana pokea sifa milele. Yaani ni mamlaka ya Mungu tulioineglect, tulioiacha pembeni, hatutaki kuitaja katika sifa na katika kuabudu. Ni Mungu mwenyewe ndani ya wanadamu.
Okay. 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 Kwa nini Roho, okay, kwa nisome hii message. Amesema Roho Mtakatifu tunampataje?
Exactly. Swali zuri na ndicho tunachokiongea siku ya leo. Tunawezaje kujazwa?
Mm.
Maana nitaka kuuliza swali ambalo last week kuna mtu alisema mara nyingi hata kwenye maandiko tumeona mifano hata Roho Mtakatifu akija kama mfumo wa ua, wakati mwingine watu wanasema njiwa. Sasa kwa nini ametumika njiwa? Watu walikuwa wanauliza. Unajua watu wamekuwa wadadisi sana.
Mhm.
Tunawezaje kujazwa, si ndio?
Mhm.
Tunampataje Roho Mtakatifu? Msikilizaji unaonisikia, hakuna formula, hakuna kanuni ya jinsi ya kujazwa Roho Mtakatifu.
Hakuna formula.
Hakuna formula, hakuna kanuni ya jinsi ya kujazwa, kwamba nitaanguka, kwamba nitasema maneno haya, kwamba nitapiga magoti, kwamba nitalala, kwamba nitafanya nini.
Okay.
Yesu Kristo anasema kwenye Yohana 14 mstari wa 15 na wa 16.
Yohana sura ya 14 mstari wa 15 na 16, maandiko yanasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Yes, simple. Kwa ni kumpenda Yesu Kristo, kuzishika amri zake. Lakini ukisoma mstari wa 21, 23.
21 anasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Yes, Nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Kwake.
Utamuona akikuongoza, utaziona nguvu zake, utaona amani yake, utaona ushindi wake, atajidhihirisha kwako. Mstari wa 23.
That's my favorite. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake
Yes. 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 Nasi tutakuja kwake.
na kufanya makao kwake.
Kwa hiyo unachotakiwa ni kuchenji tabia.
Kutoka kwenye dhambi na kuingia kwenye maisha ya kumpendeza Mungu. Baada ya hapo, wakati wowote utaona yeye anaanza kupata nafasi, utaona yeye anaanza kukusemesha na vitu vidogo vidogo. Huwa napendaga kuwaambia watu wa nyumbani mwangu, utaona anaanza kukwambia kaangalie maharage.
Ile last week ulituambia kuhusiana na maharage pia.
Yes, nenda kaangalie maharage,
Mm.
nenda kaongeze maji. Ukiitikia ukafanya sawa sawa, ukatambua kwamba ni yeye na ukamshukuru, siku nyingine atakwambia weka vizuri nyumba yako, kuna mgeni leo.
Mm.
Ukiitikia sawa, ukafanya sawa sawa, ukamtambua, ukamshukuru, ukampa nafasi, siku nyingine mgeni atakapokuja atakwambia ni nani, atakwambia amevaaje.
Mhm.
Kadri unavyoendelea, siku nyingine atakwambia ndugu yangu, baba yako anaumwa, omba.
Na kuna kitu ananiongezea hapa mamangu mzazi amesema the spirit of the Lord can touch you at any age.
Yes. Umri wowote, ili mradi umezishika sheria zake, umeondoa dhambi yako,
Oh, asante sana mama.
umempokea yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
That's great.
Hapo ndio njia inaanza kuwa wazi.
Mhm.
Ukimpokea yeye, ukiondolewa kwenye adhabu ya Mungu. Unajua watu wengi wanafikiri ugomvi wetu sisi ni shetani. Sisi hatunaga ugomvi na shetani. Ugomvi na shetani sisi tumeutafuta, ni sisi tunaununua.
Mm.
Ugomvi wetu sisi ni Mungu. Tukitenda dhambi, hasira ya Mungu inakuwa juu yetu, sio shetani.
Sio shetani.
Kwa hiyo shetani inakuja kwa sababu wewe umetenda dhambi na kwa sababu umekosana na Mungu, na yeye anaona mlango umekosana na Mungu kwa sababu ya dhambi.
Come on.
Kwa ugomvi wetu namba moja, atakayeenda kutuhukumu sio shetani, ni Mungu kwa sababu ya dhambi. Kwa tunapotenda dhambi, tunapoziacha njia za Mungu, tunaokosana naye ni Mungu. Shetani anakuja kuogelea kwenye uovu. Lazima kanisa tufunguke, tubadilike. Kwa tunakaa tunaanza kupigana na shetani wakati tulitakiwa tutubu, tuziache njia zetu mbaya.
Mhm.
Baada hapo Mungu anapigana na wale waliotuonea.
Sawa.
Na uko na swali hapo?
Mm.
Naomba tupige swali kwa haraka maana
Okay. Mwanamke anachukuliwa kama msaidizi.
Exactly.
Nikisoma hii Yohana Mtakatifu sura 14 kuanzia ule mstari wa 16 na 17. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. 17, ndiye Roho wa kweli.
Soma mstari wa 26.
Pasta hapo tu.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Atampeleka kwa jina
Langu.
Mm.
Roho Mtakatifu ni Yesu.
Na nadhani bado ni kama bado hajamaliza swali.
Bado sijamaliza swali.
Yes.
Sawa. Kwamba mwanamke anachukuliwa kama msaidizi. Huku pia tunaona Roho Mtakatifu naye kama msaidizi.
Msaidizi.
Kuna uhusiano gani hapo? Kwa nini mwanamke aonekane kama msaidizi na Roho Mtakatifu naye? Kwani kuna nini ambacho kimewekwa kwa mwanamke? Kama
Kwani yani maana yake issue ni lile jina msaidizi. Kwa nini limetumika kwa mwanamke na Roho Mtakatifu?
msaidizi why kwa mwanamke? Nashukuru.
Kuna mahali Mtume Paulo anajaribu kulinganisha kanisa na ndoa.
Mm. Mhm.
Ndani kwenye kitabu sijui ni Waefeso,
Anazungumza kuhusu
kanisa na ndoa, anasema hii ni siri.
kwamba anasema anapozungumza kwamba kama Kristo alivyokuwa kichwa cha
Mm.
Yes, exactly.
okay.
Ukisoma ile inaweza kukupa mwanga.
Mhm.
Sasa Yesu anapotumia neno msaidizi, yeye mwenyewe Mahali pengine kwenye sura ya 15 kama sikosei ya Yohana.
Ni sura hii uliyosema ni Waefeso 5 kwenye 20. Yes.
Hebu tusome haya maandiko.
5:20 nadhani anasema ni hapa hapa ni 20 na 23, 23.
Anza 22.
Anasema kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye alivyo kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake watiini waume.
Waume.
Okay.
Endelea, endelea, endelea.
Nao wake wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Kama Kristo naye alivyolipenda kanisa kwa ajili yake.
Kanisa na akajitoa kwa ajili yake. Ile ndiko unajua mimi sijaisoma, yaani sijaielewa nadhani kwamba kumbe Kristo alijitoa kwa ajili yake au kwamba alijitoa kwa ajili ya kanisa.
Yes. Yes.
Okay, sawa. Sasa najaribu kuwaza why.
Kwa nini? Iko wazi. Mungu amemwona Adamu hawezi mwenyewe. Mtu huyu si vema akae peke yake. Nitamletea msaidizi. Sawa? Mungu ametuona hatuwezi wenyewe. Tumejaribu. Ukiangalia maandiko tangia mwanzo wa kuumbwa wa uumbaji, Mungu amekuwa akijaribu kukaa karibu na sisi akijifunua. Lakini dhambi imekuwa ikimtoa nje. Si unaelewa? Kwa hiyo alipoona hatuwezi kuendana naye, hatuwezi kuyafanya yaliyo mapenzi yake chini ya jua, yeye alikuja kwetu kama msaidizi kutuongoza tuweze kuwa watakatifu, tuweze kuwa sawa na maisha yale yanompendeza Mungu kwa msaada wake.
Okay. Mungu.
Kwa sababu nini? Aliona hatuwezi wenyewe. Kwa hiyo unaweza ukamuona mwanamke sawa kwenye position sawa ya usaidizi akikaa kama msaidizi. Sema change ya teknolojia, uelewa na mambo ya Beijing, wanawake wengi wametoka kwenye nafasi zao.
Kwenye mstari. Okay, kuna natamani nisome swali moja. Kuna mtu amesema hiyo ni siri kubwa, hiyo Waefeso tuliosoma sasa ni siri kubwa sana.
Yes. Yes, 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 ni siri kubwa sana.
Lakini pia kuna swali anasema, mtumishi, hivi Roho Mtakatifu anatumika? Okay, nadhani anamaanisha hivi leo. Okay, nisome kwa uzuri. Anasema anatumika ipasavyo kanisani? Kama ndio, mbona vurugu nyingi makanisano, alafu mvuto umeondoka? Huyu anaitwa Baraka kutoka Uyole. Baraka, asante kwa swali. Anauliza kama Roho Mtakatifu anatumika ipasavyo kwenye haya makanisa, kwa nini kuna mivutano? Kwa nini kuna migongano mingi kwenye makanisa?
Yaani ni mjibu kwa kumgeuzia swali. Sawa? Kama Roho Mtakatifu kweli yuko kwenye makanisa, sawa? Kwa nini kuna migongano? Anakaa kwenye migongano?
Hakai.
Anakaa kwenye dhambi?
Hapana.
Anakaa kwenye kunyosheana vidole?
Hapana.
Anakaa kwenye vurugu?
Hapana.
Kuna nini? Maandiko yanasema Yohana 10:10.
Tuisome kabisa, maana tuko na muda wa dakika chache sana tumalize. Natamani hili lijibike vizuri. Yohana 10:10 inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Aibe
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Kama hakuna uzima kwenye kanisa, maana yake hakuna Yesu, hakuna Roho Mtakatifu. Hiyo ni dini, hizo ni taratibu za kiwanadamu, lakini Roho Mtakatifu haiko. So Roho Mtakatifu akiwepo anatuongoza kwenye makusudi na mapenzi ya Mungu. Na kitu cha kwanza, tunda la kwanza ambalo linaonekana ni upendo. Hakuna vurugu. Kwa Jiongeze mtu wa Mungu.
Jiongeze. Bwana, imekaa vizuri. Hashtag ya leo jiongeze. Sawa. Na Grace Asaf, tukumbushe kuhusiana na mitandao ya kijamii ya mtumishi wa Mungu, lakini pia namna gani anaweza kupatikana kwa watu wanaoweza kutaka kumtafuta huko kwenye mitandao ya kijamii.
Hakika mtumishi wa Mungu amekuwa baraka kwa wengi.
Mno.
Na kama amekuwa baraka kwa wengi, isiishie tu hapa. Na mitandao yake ya kijamii, YouTube, lakini pia Facebook na TikTok. TikTok ndio inakuwa zile
Clip zile.
Tunakuwa tuna ladha yake lakini.
Na kama hivyo ni kama saizi naamini itawekwa hii. Kama sivyo, jiongeze.
Jiongeze, inakuwa nzuri. Leo unaweza kumpata kwa majina ni Cosmo Francis.
Francis.